Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, na kukaribisheni tena katika kipindi chetu pendwa cha Binti wa Kiislam, kipindi ambacho kinamwelimisha binti wa Kiislam mambo mbalimbali ambayo yanamhusu katika dini yake na jamii yake. Na kama kawaida ya kipindi hichi, tunakuwa tunaalika wageni mbalimbali kwa ajili ya kuja kuzijadili mada tofauti kwa ajili ya kumwelekeza binti wa Kiislam mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Na leo katika kipindi hichi tutajadili mada ambayo inahusiana na al-infaq fi sabilillah, kutoa katika njia ya Allah au kutoa kwa ajili ya Allah. Na ukiwa ndio kwanza unajiunga nasi, basi nikukumbushe kwamba usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kushare na wengine ili waweze kupata faida hii. Na moja kwa moja na wakabidhi speaker wageni wetu waweze kujitambulisha kwenu pamoja na kuwasalimia inshallah.
Shukran. Alhamdulillahi maliku kulli shay warraziqu kulla hayy وشرع الإنفاق بحكمته وعدله وجعل المال وسيلة لا غاية وسبيلا للخير والطاعة وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, mko na mie Sabra katika kipindi cha Binti wa Kiislam tahta unwan al-infaq fi sabilillah. Shukran.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi khassa ibadahu 'ala al-badhli wal-infaq wa hadharahum min ash-shuhhi khashyata al-imlaq. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza napenda kukushukuru ndugu mtangazaji kwa kunipatia nafasi hii ya kuja kushiriki katika studio yako katika maudhui yetu al-infaq fi sabilillah.
Naam.
Utakuwa nami Miza binti Uthman bin Khamis.
Naam, shukran. Na sasa moja kwa moja tuingie katika mada yetu ambayo tumeiandaa na tunataka kujadili kwa sasa, al-infaq fi sabilillah. Labda tunapolizungumzia hili neno infaq lina mafhumu gani?
Naam. Tunaposema neno infaq, infaq maana yake ni kutoa. Na makusudio katika maudhui yetu hii ambayo leo tumeiandaa al-infaq fi sabilillah. Yani kwanza tunatakiwa tuelewe binadamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi binadamu akatufanya katika, akatujalia katika hali tofauti tofauti.
Naam.
Hakutujalia kwamba sote tukawa tupo sawa.
Naam.
Kuna ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku akawafanya ni matajiri na aghnia, na kuna wengine akawafanya wapo katika hali duni, yani wao hawawezi yani kujitegemea wenyewe, yani mpaka wasaidiwe.
Wako juu zaidi. Katikati. Naam.
Na kuna wengine wao wapo katikati, sio katika aghnia wala sio katika mafukara. Yani hawa tunakusudia mtu ambaye anaweza kupata mahitaji yake kwa kujitegemea mwenyewe, sio lazima apate msaada.
Naam. Naam.
Hasa tukiangalia maksudi iliyokusudiwa hapa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa aliowajalia mafukara sio kama kawajalia yani kama wamedhulumiwa au vipi, bali Allah anataka kumfanya yule aghnia yeye apate mambo ya kheri kupitia wale mafukara.
Yule fakiri.
Na ndo hapa tukaja kuchukua hii maudhu al-infaq fi sabilillah kwamba inakusudiwa yule aliyokuwa aghnia kwenda kumpa aliyefakiri.
Naam. Fi sabilillah. Ampe yule maskini.
Naam.
Naam. Na labda ni watu wapi ambao wanastahili kupata hii infaq?
Naam. Liman yastahiqu al-infaq? Ni watu gani ambao wanastahiki kupewa?
Naam.
Baada ya kuona makusudio ya infaq, tutizame katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum.
Wala mahram.
Sadaqallahu al-azim. Tukiangalia tafsiri ya aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na wale ambao katika mali zao kuna haki maalum, lisail wal mahrum, kwa ajili ya wale wanaomba na wale ambao wanahitaji lakini hawawezi
Wanajizuia.
Kuomba.
Kuomba.
Naam.
Sasa tukitizama aya inatubainishia kama kuna watu ambao wanahitaji kupewa na ambao ni masakin,
Kuweza kupewa. Naam. Fuqara.
fukara, wagonjwa, mayatima, wazee.
Naam. Naam.
Na haipendezi kumpatia mtu au kumpa mtu kitu ambaye hastahiki, yani hana haja na kile kitu chenyewe.
Naam. Halafu unampa.
Naam, Allahu a'lam.
Shukran Ukhti Sabra. Na labda kuna faida zipi za hii infaq?
Naam, fawaid zipo nyingi sana. Kama tunavyoona Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotuamrisha kitu lazima kutakuwa kuna faida ndani yake, na pia atakapotukataza kitu kutakuwa kuna faida pia ndani yake
Faida ndani yake. Naam. Ndani yake.
Ndani yake. Naam.
tutakapojiepusha na kile tunachokatazwa.
Naam.
Sasa tukiangalia faida ya infaq, tunakuja katika hadith Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, ya abdi anfiq unfiq alayk.
Naam.
Kwa hiyo hapa tunaona kwanza kuna amri ambayo nini tumeamrishwa tufanye kile kitu, na kama nilivyotangulia kusema kwamba Allah hatuamrishi kitu isipokuwa kina nini manufaa ndani yake.
Kina manufaa ndani yake. Naam.
Na anasema katika hadithi hii, ya abdi anfiq unfiq alayk, na tafsiri yake inasema kwamba Allah anamhutubia mja wake kwa kumwambia, ewe mja wangu toa na, yani na mimi nitakutolea.
Anfiq alayk. Nikutoe. Na mimi nitoe. Naam.
Tayari. Hasa hapa mtu anaweza akajiuliza kwamba vipi yani akitoa na Allah atampa au Allah naye atamtolea?
Naam.
Kwa sababu watu wengi wakiangalia katika mujtamaa wetu wanaona mimi nikitoa mali yangu inapungua.
Napungua.
Kwa hiyo anaona kama yeye hajapata kitu, lakini kumbe hatujui hikma yake.
Naam.
Na miongoni mwa hizo faida kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atakayetoa sadaka ni sababu ya kufutiwa madhambi yake, kama alivyosema katika kitabu chake, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, in tubdu sadaqati fani'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairul lakum wa yukaffir ankum min dhunubikum wallahu bima ta'maluna khabir.
Madhambi yake. Naam. Naam.
Allah anasema katika aya hii, in tubdu sadaqati fani'mahi, yani mtakapotoa sadaka zenu mkadhihirisha ni vizuri. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairul lakum, lakini mtakapozificha na mkawapa mafukara ni bora zaidi kwenu.
Khairi zaidi. Naam.
Wa yukaffir ankum min sayiatikum, na pia kutokana na sadaka mtasamehewa nini madhambi yenu.
Madhambi yenu
Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah anajua kwa yale yote ambayo tunayatenda.
tunayatenda. Naam.
Kwa hiyo sadaqallahu alazim. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha faida nini infaq, kwamba wewe ukitoa unasamehewa madhambi yako yote tayari.
Ya infaq. Naam.
Na pili pia katika fawaid, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba dawu mardakum bisadaqa, yani ponyesheni magonjwa yenu kwa kupitia nini?
Alayhi wasallam. Bisadaqa. Kukutoa sadaka.
Sadaka.
Naam.
Na hapa tunaona kwamba wewe unatoka unaenda kumpa mtu ambaye anahitaji, ima fukara au wagonjwa, na unaenda kumpa yule, pengine vile ukimpa anakuombea dua.
Maskini au mgonjwa
Kwa hiyo ile dua anakupa ni sababu ya wewe kupata shifa na pia kuondolewa na masaibu mbalimbali.
ya kupata shifa. Naam.
Na pia faida nyingine hii inakuwepo katika mujtamaa sana kwamba ta'lif qulub alfuqara wal masakin, wewe utakapompa yule fakir, yani tu utegemee sio fakir, tuseme wewe tu hapo anakuja mtu anakupa kitu kama ni hadia tu, vipi utakuwa moyo wako?
Naam. Nitampenda.
Na lazima mtapendana. Kwa hiyo na wewe yule aghnia atakapotoa kitu akienda akampa aliyekuwa maskini au anayehitaji, lazima kutakuwa kuna nini, ataweka mapenzi baina ya yule fakiri na yule aliyempa.
Naam. Mapenzi. Naam.
Na kwa hiyo hizi ndio istifada ambazo zinapatikana katika infaq. Zipo nyingi sana lakini
Muda huruhusu. Shukran ukhti Miza. Labda kuna makosa gani katika kutoa hii infaq?
Katika zama zetu kuna makosa mengi yanatokezea katika infaq.
Naam.
Watu wanajitolea lakini kuna makosa yanatokezea.
Naam.
Na hayo makosa
Yamedhihiri.
yamekithiri. Naam, tuseme hivyo.
Tunayaona adi.
Naam. Min akhta'i shai'a fi al-infaq, tuseme la mwanzo ria.
Naam, kujionesha
Sasa katika zama zetu imeenea sana ria. Mtu anatoa lakini hatoi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ya Allah.
Anatoa kwa sababu fulani anijue kama nina mali, au fulani ajue kama anapenda kutoa, kumbe katika nia yake hana ile ikhlas nzuri ya kufanya nini, kutoa.
Naam. Naam. Hana ile nia ikhlas lillah. Naam.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifia wale Wanaotoa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa ajili ya Allah subhanahu.
Alivyosema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura.
Liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Naam.
Sadaqallahu al-azim. Na tafsiri haya anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambia wale wanaotoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama nut'imukum liwajhi llah, yani tunawalisha kwa ajili ya nini?
Naam.
Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wala nuridu minkum jazaan wala shukura, wala hatuhitaji kwenu nyinyi malipo wala shukurani.
Wala shukura. Wala muweze kutushukuru.
Naam. Sasa lakini katika enzi hizi ndio imetapakaa sana ria.
Naam.
Naam. Ndio kosa la mwanzo. Na kosa la pili tunaona i'ta man la yastahiq.
Naam.
Katika enzi hizi yani kuna watu yani kumpa mtu yule ambaye hastahiki kupewa.
Hastahiki kupewa.
Na pia kwa kuongezea hapo, mfano mwingine tunaona katika mujtamaa wetu, hasa tukiangalia katika shahru Ramadhan, tunaona kuna watu, mtu anaweka nia yake kwamba anaenda kufutarisha, yani anakusudia kutoa sadaka,
Naam. Naam.
Naam.
lakini watu wanavyokosea hawaendi kufutarishwa wale ambao wanahitaji. Mtu anaenda kuwatafuta watu ambao wana uwezo wao, yani mtu ana uwezo wa kujilisha ule kujilisha futari mwezi mtukufu mzima na akamlisha mtu mwingine, yule ndo anaenda kualikwa.
Naam.
Anaachwa mtu ambaye analala hajui atakula nini daku wala nini atakula futari, yule haendi kupewa, anaenda kupewa mtu ambaye uwezo anao.
Naam. Na hapo nakuta baadaye kunafanyika israfu ya kumwaga vyakula na huku kuna watu wamelala na njaa.
Naam, sahihi.
Naam. Sahihi. Na katika kosa jingine linalotendeka katika infaq, tuseme almanni wal adha, kufanya maudhi.
Naam. Naam.
Mtu yani tukisema kufanya maudhi au kufanya usumbulifu ni vipi? Mtu anatoa lakini vile kutoa anakusudia
Tunarudi kule kwenye ria, yani amsumbulie yule mwenzie na ajioneshe.
naam, yani maudhi, ana maudhi.
Naam.
Na hapo unamkuta mtu yani mathalan kakaa na wenzie, kapita yule mtu aliyempa kile kitu, tasikia ah, yule anaishi kwa ajili yangu, yule anakula kwa ajili yangu, bila mie yule angekuwa vile. Basi yani kila alichompatia anaanza kumsumbulia kwa wengine.
Naam, au pengine huenda akampa nguo lakini hamwambii pale kavaa yuko peke yake, anamsubiria mbele za watu.
Naam.
Hiyo nguo imekupendeza.
Naam. Hiyo imekupendeza. Naam.
Anasubiri aulize kapata wapi, aseme kwamba nimempa mie. Au pesa nyingine haulizwi sasa, hiyo nguo nimekupa lakini imekupendeza.
Naam. Naam, hakadha. Na wakati mwingine mtu yani walau sio kama tuseme nguo au mali, walau kamkopesha tu, utafika yani utasikia ilo gari singelipata kama nisingemkopesha mimi. Sasa hiyo inakuwa kama masumbulifu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhal a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, enyi mlioamini msizibatilishe zile sadaka zenu kwa masumbulifu na maudhi.
Naam. Bilmanni wal adha. Naam.
Naam. Na kwa kumalizia niseme kwa wale ambao tunatoa na wale ambao yani tunatarajia kutoa, zile nia zetu katika kutoa kitu tuzifanye ikhlas li ajli Allah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili ya fulani anione wala kwa ajili ya fulani anisifie kama natoa. Naam.
Naam, shukran ukhti Sabra. Niwakumbushe wapendwa watazamaji kwamba mnaangalia ISTIQAMA Swahili TV, kipindi hewani ni Binti wa Kiislam. Mada ambayo tumeiweka hewani ni kwa sasa tunaijadili ni kuhusiana al-infaq fi sabilillah. Labda ukhti Miza, unapeleka ushauri gani kwa Waislamu wenzetu?
Mimi ushauri wangu au nasaha kwa watu ambao wapo huko nje kwamba kama tulivyotangulia kusema, ukijiona tayari unamiliki kitu ambacho unaweza ukamsaidia mwenzio, basi usimpe tu mtu ambaye unamtaka wewe. Na hasa muda mwingine mtu anampa aliyekuwa tajiri, anamzuia yule maskini kwa sababu tu ana chuki naye au ana ugomvi naye, basi hii inakuwa so infaq fi sabilillah, basi bali wewe utakuwa unatoa kwa ajili tu unataka kujionesha wana mengine, kwa sababu infaq fi sabilillah ni nini?
Naam. Maskini. Kujionesha kama unacho.
Hikma yake nini? Tuwasaidie wale wasiojiweza.
Masikini wasiojiweza.
Naam.
Na pia mulahadha kwamba tumezungumzia infaq. Infaq sio kutoa kwa mfano mpaka uwe na mapesa makubwa au uwe na kitu mpaka ni, yani unatakiwa kidogo tu, yani wewe ukishakuwa kitu una uwezo nacho, wewe unajitosheleza nacho na mwenzio anahitaji, unatakiwa umpe.
Naam.
Sio usubirie mpaka mimi niwe na mapesa
Akaunti ijaye.
kama watu wanavyosema kwamba nini,
Naam.
kutoa ni moyo, sio utajiri.
Si utajiri,
Naam.
Sio subiri kwa mpaka umiliki mabenki au umiliki pesa gani.
ni moyo.
Kidogo tu unachokuwa nacho unaweza ukamsaidia mwenzio.
Unaweza ukakitoa. Naam, shukran. Na hapa ndo tumefikia tamati ya kipindi chetu, mpendwa mtazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV. Mada ambayo tulikuwa tunaijadili ni kuhusiana na al-infaq fi sabilillah. Na hapa ambayo tumezungumzia kwamba kutoa kwa dhahir haijazuiwa, inapendeza, lakini ukitoa kwa siri inapendeza zaidi. Na hapa sasa hivi tunaona kwamba katika mujtamaa wetu imeenea hii kutoa kwa dhahir, lakini sio mbaya, inategemea na ile nia ambayo yuko mtu. Mtu utamwona anatoa, anaenda kuchukua vyombo vya habari vya dunia nzima vije kumrekodi kwa sababu yeye kawakushanya mayatima au maskini anawasaidia. Sio mbaya, lakini inategemea na nia. Na unapotoa kwa vile, hatusemi kwamba tunazuia kuita vyombo vya habari wakati unatoa misaada, hapana. Unaweza ukaita kufanya nini? Tashjia kwa wengine, ili kile kitu waone, wavutike na wao waweze kuwasaidia wale maskini. Lakini usifanye kwa ria kwamba nionekane na mimi kwa sasa tajiri na pesa na uwezo wa kutoa na nina moyo wa kutoa. Hapana. Labda tunakushauri unaweza ukafanya hivi, lakini kwa nia ambayo ina ikhlas ndani yake lillahi subhanahu wa ta'ala. Usifanye vile kwa ajili ya kuwadhalilisha wale ambao unawapa ile sadaka au unawagaia ile sadaka yako. Na mpaka hapa sina la zaidi. Mlikuwa nami Shadia binti Ali, nilikuwa na Ukhti Miza pamoja na Ukhti Sabra katika hii mada ambayo tunaijadili leo, al-infaq fi sabilillah. Endelea kufuatilia vipindi vya ISTIQAMA SWAHILI TV hadi wakati mwingine, kwaheri.